Why are you a lone ranger? Why are you a lone ranger? Leo hii, saizi as we go on, ODM have just released a statement talking about an alliance, okay? An alliance. Akina Mudavadi pia pale wameongea juu ya alliance. Why are you alone? Why are you a lone ranger?
Lakini mimi niko na wewe, Jalango.
Ah, bwana. Why are you alone?
Eh?
Why are you alone?
Do you really believe I'm alone?
Okay, you see, you have the people. You have the people.
No, but, But let me tell you, eh?
Eh.
You know, there is a perception in Kenya that unless you are working with so and so, who is the son of so and so, and unless you are working with the leader X, who is a tribal leader of that group, or you are not, unless you are working with those people, you are working alone. Let me tell you, Jalango. Yesterday, I met here with 140 MPs.
Okay.
MPs are elected leaders, elected by the people of Kenya. Do you understand?
Yes, sir.
None of these competitors of mine, whether it is Baba, he cannot put together 140 MPs.
Yes.
Maybe he can try 80. My friend, the leader of ANC, at best, he can maybe try 12. You know? My friend Wiper, maybe he can try 19, 20. The good man from Bungoma with his Ford Kenya, maybe he can try 8, 9, 10. Now tell me, between this gentleman, the hustler, who can put together 100, 140 MPs, and the guy who can put together 20 MPs, who is alone?
Sanitize. Sanitize, sanitize.
Why, hupendi yale nimesema ndio? Lakini ndio ukweli.
Hey, so you are not alone.
So, I mean, surely there is no political formation today in Kenya larger than the Hustler movement.
Okay.
There is no political formation.
But
hawa watu wengine, sisi ambao tuko katika Hustler movement, tumesema hatutaki ukabila. Yeah? Ndio unaona tunasema sisi, ukiona wale wabunge walikuwa hapa jana, wabunge kutoka Pwani, kutoka Northeastern, kutoka Western, kutoka Nyanza, kutoka Rift Valley, kutoka Central Kenya, kutoka kila sehemu ya Kenya walikuwa hapa jana.
Okay.
Kukifanywa mkutano ya ANC kwa mfano, chairman ni mtu ya Western, vice chairman, deputy party leader, party leader, secretary general, wao wenyewe walikuwa wanatuambia jana kwamba kila mtu pale ni wa kutoka jamii moja. Sasa kati yetu na wao, what are they doing? Unajua tofauti, kuna tofauti mkubwa, Jalango, kati ya sisi na wale. Sisi tunaamini kwa umoja ya Wakenya.
Okay.
Wao wanaamini kwamba ati lazima wewe Jalango uende utengeneze chama ya kabila yako, alafu uwe na kiongozi wa kabila yako, alafu huyo kiongozi wa kabila yako na chama yako ya ukabila yako mkuje muongee na mwingine wa chama yake na kabila lake. Hiyo ni Kenya yenye imerudishwa nyuma. Hatuwezi kuwa pale, and that is why the difference between us and those people is like day and night. The only other party that we can talk of that has a national following and a national image is ODM. Zile zingine zote ni chama ya jamii bwana. Eh? Saa hizi hapa kiwanja hapa tunauziwa ukabila. Oh, unajua fulani kiongozi wa kabila fulani anakutana na kiongozi wa kabila fulani kwa sababu shida ya Kenya ni ukabila, kwa sababu shida ya Kenya ni umaskini. Let me tell you, my friend, shida ya Kenya si ukabila. Shida ya Kenya si umaskini. Shida ya Kenya ni uongozi. Ni uongozi. Ni vipi tulijenga reli ambayo imengojewa miaka 30? Uongozi. Ni vipi tumejenga kilomita 7,500 ya lami ambayo hakuna serikali ingine imejenga kwa muda wa miaka 8? Uongozi. Ni vipi tumeunganisha stima? Kenya ilikuwa na stima 2.3 million for 50 years. Tumeunganisha from 2.3 million mpaka 7.7 million, yeah, in 8 years. What is the reason? Uongozi. Eh?
Unanisikia? So that is where we need to sort out. We need to sort out leadership. And I am telling you as a Kenyan, as a Kenyan and as a Kenyan leader. So hawa ambao wanatuambia ati njia ya kupeleka Kenya mbele ni kufanya ukabila na kuunganisha kiongozi ya kabila hii na kabila hii na kabila, wanatudanganya. That's not the problem. That's not where you'll get the solution. The solution is in leadership that will make sure that every Kenyan has an opportunity. The environment is created for every Kenyan to actualize their hustle, to actualize, to get a job, to actualize their business, to actualize their enterprise. And I'm telling you, mtu asikudanganya ya kwamba haiwezekani. Inawezekana.
Inawezekana.
And we are going to do it by the grace of God.
As the fifth president. As the fifth president.
Kwa mapenzi ya Mungu. Lakini kuulize Jalas, si nikiomba kura yako uta Ala.
Lazima uniconvince kabisa. Lazima. So boss, hebu nikuulize.
Yes, sir.
Mlikosana na rais wapi?
Kwani umeambiwa tumekosana na rais?
Siku hizi hata uendi mkutano, hamvai mashati zinafanana, nini, mambo mingi siku hizi hamfanyi vitu mingi pamoja, ni nini mbaya?
Naona umetumwa kweli.
Sijatumwa.
Hey, na yule amekutuma amekupangia. Anyway, wacha nikueleze.
Ni nini lilifanyika?
Rais ni rafiki yangu. Na tumetoana mbali. Na naheshimu vile yeye, unajua kama binadamu unaweza kuamua nataka nifanye hii kazi hivi, nataka hii kazi nifanye na fulani, nataka hii kazi ifanywe na mwingine. Hiyo ni uamuzi wake. Yale majukumu ambayo niko nayo ambayo ni ya kisheria na ya kikatiba, mimi nayatekeleza. Yale mengine ambayo ni wajibu ama ni jukumu la rais kuamua ni nani atafanya hii ama lile, ukipatana na rafiki yangu rais, na naamini ya kwamba uko na mbinu ya kuweza kumfikia, utaweza kumuuliza na atakueleza.
Bottoms up economics, you understand? And how is it going to change?
Wacha nikueleze Jalango. Wewe kwanza ni example ya hustler. Wewe hujangojea ati upate pesa nyingi ati uende uanzishe TV station. Si wewe umeniambia hii ni ya ku namna hii wewe namna hiyo kamera moja hapo, nunua taa nini nini nini.
Hapa tuna pale.
Si sasa watu 15,000 umesema
Wamefika 16 sasa.
Wanatizama. Hii ya kubambanya hii. Hii sasa ndio tunasema kuna wajalango wengi kwa katika sections mbalimbali ambao tunaweza kuwasaidia wakakua mpaka kukawa na station maarufu kama hii yako, ama akawa na biashara maarufu kama ingine pale akipata nafasi ya kuweza tukiweza kuwasukuma kama serikali. Ndio nimesema hivi, model ya uchumi ambayo tumeendesha nayo siku nyingi ni ile inaitwa trickle down. It's an economic model kwamba unasaidia wale wako huko juu, wakipata pesa nyingi wapate faida, wataendesha kuanzisha, wataenda kuegeza ndio waajiri wale wengine pale chini. Lakini model mpya ambayo ni sera hii mpya ya hustler, ya bottom up, ni kwamba kuna model ingine ambayo badala ya kuegeza pale juu, egeza hapa chini. Badala ya kuwa na kampuni moja unapatia bilioni 1, kuwa na kampuni 1,000 unapatia kila mmoja milioni 1. Unanielewa?
Kabisa.
Kwa sababu tatizo tuko nayo katika Kenya, na nilisema leo, ni kwamba tuko na watu milioni kwa Kenya National Bureau of Statistics inatuambia kwamba kuna watu milioni 16, milioni 17 hapo hawana biashara, hawana kazi na ni watu wazima.
Ni vipi badala ya hawa watu kuwa changamoto ya Kenya, how can we make these people a solution? Ni vipi wanaweza kuwa suluhu ya mambo yanayotukumba ya umaskini, ya ukosefu wa kazi katika Kenya hii? Na itafanyika hivyo kama tutakuwa na sera ya serikali ya uongozi ambayo itabadilisha hawa watu, badala ya wao kuwa the problem, wawe the solution. And how are we going to do it? Hiyo ndio bottom up, hiyo ndio bottom up inaingia hapo, kwamba badala ya kuweka rasilimali ya serikali hapa juu, tuweke hapa chini. Yule mama mboga badala ya kuhangaika na stock yake ya 3,000 tumpatie 10,000. Badala ya yeye kutengeneza faida ya shilingi 300 atengeneze faida ya 1,000. Unanielewa? Atengeneze faida ya 1,000 kwa sababu tumemwezesha kama serikali. Na ndio nimesema hii Hustler Movement bottom up approach model ya uchumi ni kwamba tuwawezeshe watu wengi pale chini waweze kufanya biashara, tuwezeshe wale hawana kazi waweze kufanya kazi. And we have the model that will get 4-5 million people work. Tumeketi chini, rais na mimi na kundi letu, tukaita experts wakatueleza njia rahisi ambayo nchi zingine wametumia ni kuhusu mpango wa housing. Tukaweka housing katika mpango yetu ya Big Four, lakini hatujaweza kuitimiza kwa sababu tulipata kazi ya dharura inaitwa BBI.
Big Four agendas. Oh, BBI.
Ndio sasa tumehangaika nayo miaka 3.
Sasa.
Emergency kubwa.
Hey, unataka unataka kuniambia kumeharibika hii Big Four, BBI imeharibu Big Four agenda kabisa.
Sasa ndio sasa ile unasikia wewe, mimi nataka uniambie bado unasikia mambo ya Big Four?
Big Four
Unaona?
imekawia sana kabla nisikie mambo ya Big Four.
Ni kwa sababu hii hewa yote, mambo haya yote sasa ni mambo ya BBI.
BBI.
Mimi nimefanya kazi na hawa wangwana wote. Nimefanya kazi na baba, nimefanya kazi na kina Musalia, nimefanya kazi na rafiki yangu rais wa Kenya wa sasa Uhuru Kenyatta. Nimefanya kazi na hawa watu wote. Yale mimi ninalenga wakati tumefanya kazi na rais, mimi nimekubaliana na yeye ya kwamba tuondoe siasa ya ukabila. Hatuwezi kuendesha siasa ya Kenya kwa mirengo ya kabila hii na kabila ile. Lazima tuweke Wakenya pamoja. Ndio sababu tulivunja vyama karibu 12 tukaunda Jubilee.
Jubilee.
Right? Hawa ndugu zetu hawa sasa ambao wanaitwa sijui ni Serela Coalition ama wanaitwa nini?
Cerelac.
Hiyo coalition hiyo ya hawa wangwana. Hiyo hawa watu hawawezi kuunda chama ya kitaifa because they are tribalists. There is no way unaweza kumwambia mmoja wao ati aache chama yake ya kabila yake awe katika chama ya kitaifa. Hawezi kukubali because in their mind they are tribal leaders. Wewe unanielewa?
Kabisa.
So mimi nitafanya kazi na viongozi wote yeyote Kenya ambaye yako na mawazo na mipango ya kitaifa ya kuunganisha Wakenya, ya kushughulikia mambo na mahitaji na matakwa ya watu wa chini. Ndio tunasema hii mambo ya Hustler Movement, my friend, ni kusema ya kwamba tunataka kila mtu Kenya awe na heshima na apate nafasi ya kufanya aidha biashara ama kufanya kazi, ndio sisi wote tuchangie katika kulipa ushuru, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Hatuwezi kukubali ya kwamba kuna Wakenya, Kenya ya watu wa kujivunia na kuna Kenya ingine ya watu kuvumilia. Hapana. Na unajua shida ya Kenya ni kwamba kuna watu katika fikra na mipango yao ni kwamba ili Jalango apate lazima Ruto akose, ama ili Ruto apate lazima Jalango akose. Ile inaitwa win lose. Sisi tunawaambia kuna mfumo mpya, wachaneni na win lose.
Tunaingia